Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa support zenu ambazo mnaendelea kutupa. Leo nataka tuongee na wadada jamani, wadada tegemezi, wadada ambao wako mjini, wamewekwa tu na mtu, labda mtu akakwambia kaa nyumbani usifanye kazi na hivi na hivi. Kwa nataka niongee na wadada tegemezi au wadada ambao walikuwa wanafanya kazi zao lakini wamepata wanaume wakawaambia tu kaa nyumbani. Kiufupi ni kwamba mwanaume ambaye hajakuoa hawezi kulingana na mwanaume ambaye amekuoa. Mwanaume aliyekuoa anaweza kukwambia kaa nyumbani na akakuhudumia vizuri kabisa. Yaani ukitaka chakula utakula, nguo atakuwa anakupa pesa kwa sababu anaamini wewe ni mali yake. Kwa hiyo ukiugua utapelekwa hospitali kwa wakati na vitu vingine vingi utafanyiwa kama mke. Huyu mwanaume ambaye ameoa kubadilika ni ngumu sana. Yaani mpaka aje abadilike kwamba aache kukuhudumia wewe mke wake ni kazi sana. Tena ni kazi kubwa mno. Mnaweza mkaishi miaka 10 huna kazi na bado mkaendelea kuwa watu wenye furaha. Tumeshuhudia ndoa nyingi, hata sisi tuliokulia, sisi hata mimi mwenyewe mzazi wangu nikuta baba ndo anafanya kazi sana, mama hafanyi kazi, mama wa nyumbani, lakini mpaka leo anazeeka pamoja. Shida inakuja kwa mabinti wa siku hizi, tukipata maboyfriend tunataka tuwaamini sana. Unaona kwamba boyfriend amekuta leo mimi ni baby mama najifanyia mambo yangu, sasa anakuwekea limit kwamba hiki hamna kufanya, hiki usifanye, kwa sababu ukifanya kinaweza kikaniharibisha. Saa zingine wanaume wanasema kuaibishwa, Au anakuambia sitaki ufanye kazi kwa sababu ukifanya kazi utakuwa unateseka, mke wangu kaa nyumbani. Mabinti, kumbukeni kwamba haujaolewa, huyo ni boyfriend. Mapenzi yanabadilika badilika kama kinyonga, yana rangi saba. Mimi napenda kusema hivyo kwa sababu wakati mnaanza mapenzi yanakuwa matamu kama chenza. Unajua chenza lilivyo na ile sukari ni matamu. Kwa hiyo ukimwambia baby nataka kusuka atakupa, baby nataka kulipa kodi ile miezi ya kwanza kwanza atakulipia. Kila utakachosema kwa wakati ule atafanya. Sasa wewe ukiwa unapewa pesa unajiaminisha kwamba siwezi kusalitiwa, siwezi kuachwa, hasa nikiachwa mimi sina uwezo wa kufanya. Wasichana wengi wanakuambia sina uwezo wa kwenda kazini, mume wangu au mpenzi wangu kasema nisiende kazini. Unajua sawa, kakwambia usiende kazini, umtegemee yeye, lakini mimi ninachoamini ipo siku kuna kuvurugana. Unaelewa kwamba sisi ni binadamu. Ipo siku nimemvuruga. Sasa wewe ndio unamtegemea yeye, siku umemvuruga ina maana anakatisha huduma ghafla. Hasa ushazoea huko nyumbani, alafu huna kazi, huna pa kupatia hela, umekaa unamwangalia tu yeye ndo akuletee pesa. Yaani sasa mmevurugana, yeye bosi amekasirika. Ina maana kama kibarua chako kimeota nyasi, unashindwa cha kufanya, unashinda uelekee wapi kwa sababu tu umeridhika kukaa nyumbani. Yaani wewe ni furaha yako tu kuamka asubuhi, baby nataka nyama, utanunuliwa, kulala, kuamka, pasipo kujua kwamba huyu ni mwanadamu, anaweza leo akawa yupo hai, kesho pia mauti, unaelewa? Kwa hiyo unapoishi na mtu hata akikwambia usifanye kazi, kama ni mchumba, hebu jaribu kumshawishi akuruhusu ufanye chochote. Yaani mshawishi, mwambie baby, unajua sawa, nihudumie, lakini naomba na mimi niwe nafanya vitu hata kama vikiwa viniingizie hela ndefu, lakini nihudumie nikiwa na mimi natengeneza cha kwangu, unaelewa? Lakini ile wasichana tuna ile kujisahau. Leo hii naongea kwa sababu kuna mtu alikuwa anakaa nyumbani, unajua anakaa nyumbani anapewa hela ya matumizi tena kubwa, kwa wiki alikuwa anapewa kama laki, siku zingine 60,000 ikishuka. Kwa hiyo ukimwambia kuhusu kazi anakuambia hiyo kazi itaniingizia shilingi ngapi? Boyfriend wangu hapendi, unaelewa? Sasa anasuka nywele za gharama, anakula vizuri, analipa kodi mwanaume ndio analipa umeme. Sasa unajikuta leo wamegombana. Kwa hiyo dada amechanganyikiwa kifupi kwamba haelewi anaishije sasa, anaanzaje ukurasa huu wa maisha. Lakini kama mwanamke utakuwa una uwezo wa kusimama mwenyewe, hata kama yeye anakupa sapoti, usitegemee sana sapoti yake kwa 100%. Ipe sapoti yake 90%, 20 au 10 jipe mwenyewe. Unaelewa kwamba ni muhimu kunihudumia, atanilipia kodi sawa, atanilipa hela ya kula sawa, lakini nguo nijinunulie mwenyewe. Hiyo inakusaidia kwanza kujua kwamba hii pesa inapatikanaje. Unajua kama mwanamke unajua kutafuta pesa, hata inapotokea kwenye mahusiano mkaachana, Wala haiumizi. Inaumiza kama wewe hujui chochote, huna pa kushika, hujui hata hii pesa inatafuta tafutwa vipi, hujui hata matumizi ya, unajua hela ya kupewa si sawa na ile hela ya kutafuta wewe mwenyewe. Mimi leo nikipewa 20,000 naona sasa hii 20,000, unajua lazima uanze kuipigia hesabu hesabu kidogo kwamba sasa hapa natakiwa friji likajae, nilipe umeme, ni kodi kama nitalipiwa, lakini kuna baadhi ya vitu natakiwa nivifanye mimi mwenyewe. Lakini kama utakuwa tu umekaa unanyosha miguu unasubiria mwanaume aje akupe kila kitu, yani we mama anaumwa hatoe, huku hivi atoe, ipo siku atakuchoka. Unajua mwanaume naye anachoka kwamba sasa huyu vipi? Nje ya kuchoka, ipo siku ataanza kukunyanyasa kwa sababu ataamini bila yeye wewe huwezi kuishi. Na ukizingatia kweli, kwa sababu huna kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo fikra zake zinakuwa ziko sahihi sana. Kwa hiyo manyanyaso yanaanzaga hapo kwamba sasa utasikia yani anataka kupeleka anavyotaka yeye tu, kwa sababu yeye ndo kama vile amebeba maisha yako yote. Usiruhusu hii hali kabisa. Fanya kitu ambacho unaweza kusema hiki nikifanya kinaweza kanipa 2000, 3000, 4000. Hata kama itakuwa ananipa laki, lakini kuna 2000 zangu zipo. Na kingine, kujiwekea akiba. Wanawake wengi tunashindwa kujiwekeaga akiba. Sisi mawazo yetu yapo kwenye nywele, yako kwenye nguo na vitu. Yaani mtu unawaza tu sasa hivi nipate 20,000 nikanunue nguo, nipate shilingi ngapi nikanunue nguo. Unakuta mabinti wengi sana tunapata bahati ya kupata hela tunazo, unaelewa, bahati ya kupata hela au kupata watu ambao wanaweza kututunza na kutusogeza sehemu tunakuwa nazo. Sasa ujue hela inasemaga ni kama maji, sometimes ukiamwaga yanamwagika yanaenda hivyo. Kwa hiyo sasa kama utashindwa kutunza kile ambacho unapewa kwa wakati ule, baadaye itakupa shida, kwa sababu kuna hizo, kumbuka hiyo misaada au hizo hela unazopewa pewa, unapewa kwa sababu labda uko kwenye mahusiano naye. Sasa siku mahusiano yakiwa hamna, ina maana hutapewa tena hizo hela. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kujiwekea akiba kwa kile ambacho unapewa. Hata kesho ukisema nimeachana, una hapa kuanzia, unavunja kibubu mfano, una uwezo wa kulipa nini kodi. Na kibubu ndio njia pekee mimi naona dada anatakiwa tuitumie sana, kwa sababu wengi tunasema benki inakata na vitu vingine. Kwa hiyo kama binti ukiwa na uwezo wa kujiwekea buku buku kwa mwezi ni 30,000. Ni kodi ya chumba hicho. Kama unaweza kujiwekea labda 2,000 mbili kwa mwezi 60,000. Hatukosi sisi hela kusema tutaweka hata kwenye kibubu shilingi 5,000 5,000. Ila sisi tamaa ndo zimetujaa. Yaani malengo ya muda mfupi. Hatunaga malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo utakuta hata msichana hata ndani mwake tu kununua hata tu kiti kile sofa anaona shida. Yaani akili yake inawaza wigi wigi, nguo nguo, apate hela, mwanaume amtumie, akanue wigi, avae hivyo aonekane. Lakini sisi tumekuwa ni watu wa kutoa misaada sana kwenye familia zetu, hasa watoto wa kike. Si vibaya kuwapa labda wazazi msaada, si vibaya kuwanunulia wadogo zetu vitu na vitu vingine, lakini saa zingine tu tunafikiria kwanza mbele, kwa sababu mzazi ataendelea siku ya siku atazeeka kabisa. Bora hata sasa hivi ana nguvu nguvu yake, lakini baadaye anaweza akazeeka. Kwa hiyo jitahidi kujitengenezea mazingira ya kusema nitamtunza vipi mzazi wangu atakapokuja kuwa mzee. Usiangalie leo yake kwamba leo umsaidie tu kila siku hivi, hapana. Msaidie panapohitajika kusaidia, hela zingine zitunze ili uweze kufikiria vitu vyako vya mbele, kwamba kuna siku huyu mama atazeeka, itabidi nimchukue. Je, nitakaa naye kwenye nyumba ya kupanga? Hapana. Mimi mwenyewe ni binti, kuolewa ni bahati wanasema siku hizi. Kwa hiyo mabinti tunasema wenyewe na vitu huwa tunapanga maisha. Unapofanya kitu lazima wewe unajua unafanya nini. Sawa, kuna wakati kwetu tunaishiwaga pesa kabisa, lakini pale tunapozipata sasa tuwe tunajua tunafanya nini. Kwa hiyo akili yako iwaze pia, nitaishi nyumba ya kupanga mpaka nitakufa? Maana je, kama ikitokea sijaolewa, kwa hiyo hapa Dar es Salaam nitakuwa ni mtu tu wa kupanga na kupanga na kupanga? Hapana. Kwa hiyo punguza mawigi, punguza hizo nguo, punguza viatu. Sababu kuna watu wana viatu wakianza kuvipanga inawezekana hata hiki chumba chote kikajaa mistari ya viatu. Kwa punguza, kwa sababu hivyo vitu havina maendeleo yoyote. Ni bora hata ukasema unanunua ma TV na ma TV siku ukiwa umeishiwa uuze kuliko viatu. Kwa hiyo sasa tuwe tunaangalia huko mbele kwamba nimejiwekea akiba na mimi siku nipate hata kiwanja, hata nijenge hata chumba kimoja nikaishi. Tuwe tunawaza kama wanaume wanavyowaza. Unajua wanaume wanawaza sana maendeleo yao kwamba tujenge, tununue magari na vitu vingine, tuwe na mabiashara. Sisi tunawaza tupake kucha, tuweke kope, tununue nguo mpya, tusuke. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Usiishi sehemu kwa kumtegemea mtu tu kwa 100%. Mruhusu akupe, lakini usiruhusu kwamba ayashikilie maisha yako yote. Hapana, utanyanyasika sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.